Anaitwa Paschal Cassian ambaye leo tuko naye hapa na tutafahamu mengi kuhusiana na yeye. Utakuwa unakumbuka safari ya maisha yake na vitu kama hivyo mpaka kufikia hapa alipo, na nina imani kabisa ana mtazamo chanya kuelekea katika maisha ya wokovu, sio kwake tu yeye bali hata kwa watu wengine ambao anaendelea kuwahubiria neno la Mungu. Tuko naye hapa Paschal Cassian. Habari yako?
Salama rafiki yangu, habari ya uzima ndugu yangu?
Safi kabisa. Pole kwanza na misukosuko hii ambayo umekutana nayo kwa siku za hivi karibuni.
I see, asante sana, nashukuru Mungu kwa neema yake ameweza kutupigania kwa kweli.
Sasa hivi ukoje?
Kwa sasa hivi kweli namshukuru Mungu, na Mungu amekuwa ni mkuu na amejidhibitisha hata kwa wale maadui ambao walikuwa upande wa giza. Walipoona tukio hili limejitokeza, walikuwa wanasema kwamba lazima nitakufa tu, na ndio maana nikawa kweli nimenyong'onyea, lakini kwa upendo wa Kristo bado amenitia nguvu, akanipa ujasiri kwa njia ya mke wangu pia naye kunitia moyo mpaka hapa nimesimama. Kwa hiyo hata maadui pia nao wameshika, wanashangaa, wanasema inawezekanaje kweli huyu mtu amesimama, na amesimama kwa namna ambayo sio ya kawaida, kwa sababu Mungu amerejesha uchumi, Mungu amerejesha vitu vyote ambavyo vimepotea, mali ambazo nilikuwa nalilia nimepoteza, niliuza studio, niliuza usafiri, yaani vitu vyote ambavyo nilikuwa sina vimerejea kwa ghafla sana bila mpana mshangaza Mungu.
Okay, tunavyozungumza hivi mtu anaweza akawa anajiuliza ni kweli umepona au bado kuna changamoto kwako? Hali ikoje mpaka sasa hivi, umepona kweli au bado?
Kwa sasa hivi kiukweli nimeshapona kabisa na Mungu ni mkuu, nimepona, japokuwa tu unajua tatizo hili lilikuwa ni tatizo kubwa sana, na mpaka hapa nilipo sio mkono wa mwanadamu, isipokuwa ni mkono wa Mungu kabisa, kwa kupitia wanadamu, kupitia madaktari pale India, kupitia madaktari pale Dodoma pamoja na Muhimbili, na kwa njia ya viongozi wetu wa nchi, akiwemo Mheshimiwa John Pombe Magufuli akishirikiana na mkuu wa mkoa Rasi Makonda, ambao wameshika kwa sehemu kubwa wakishirikiana na wananchi kunipeleka nchini India kwa kugharimikia pesa nyingi takriban milioni 80 kunisafirisha na kunitibia. Kwa hiyo hapa nilipo ninatumia tu dawa ndogo ndogo ambazo nimesafirishwa kutoka India ndio nimekuja nazo zinatibu. Kwa mfano kama kuwepo na hili tatizo la kuwepo mwanaume kamili, ambalo ndio tulikuwa tunahangaika nalo kila kipindi cha hapa Muhimbili, na ndio ilikuwa inasababishwa kwamba walikuwa wanataka wapasue jinsia ya kiume, operation yao ambayo walikuwa wanaona option ambayo wangeweza kunisaidia kunitatulia tatizo. Japokuwa nikaona kwamba option hiyo ya ufanyaji operation ingekuwa ni ngumu, ingeweza kuathiri mfumo mzima wa kurejea kuwa mwanaume kamili. Lakini nikaona vyema zaidi nilipopeleka maombi pale India, walisema wenyewe hawatatumia option hiyo ya kufanyaji operation, kwa hiyo watatumia njia nyingine. Kwa hiyo ambayo nimefanyia operation, na ndio maana naona nimesimama na napata haja ndogo kama kawaida sasa hivi vizuri kabisa. Kwa hiyo bado ninatumia dawa ambazo zinarejesha mfumo mzima wa kukamilika kwa mwanaume kamili. Kumbuka katika sensitive za operation hii niliguswa sehemu nyingi sana ambazo zinahusiana na mishipa ya kuwa mwanaume kamili. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja, niko na dawa hizo na nimetibiwa na ndio natumia, na dawa nyingi ambazo nimeagiza kutoka nchi za Ulaya, Marekani, ambazo ndio naziendelea kuzitumia sasa hivi. Yeah, lakini naendelea vizuri sana.
Okay, fine. Paschal Cassian, leo nataka nikurudishe nyuma kidogo, na tunavyozungumza hivi Paschal Cassian na Watanzania wengi wanakufahamu, lakini chimbuko kabisa umeanza kufahamika zaidi mwaka 2009 baada ya kuwa mshindi wa Bongo Star Search BSS. Tunataka kufahamu kwanza, kabla ya BSS uliwahi kujishughulisha na shughuli yoyote ya kimungu labda?
Yeah, hususan kabisa mimi nimezaliwa katika familia ya chief, inamaanisha kifalme falme sana, enzi hizo Usukumani kule, na ni familia ambayo imekuwepo na changamoto na challenge za mambo fulani ya kishirikina. Inaamini sana masuala ya kishirikina. Kwa hiyo ndio maana mimi katika watoto wote kwa yule mtoto nimefanikiwa sana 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 kujiingiza kwenye masuala ya uimbaji wa nyimbo za Injili sana kutoka muda mrefu. Na kuanzia nasoma, japokuwa nilikuwa bado niko mguu mmoja ndani mguu nje, nilikuwa nafanya bongo flava sana niko shuleni. Kwa nimefanya sana mambo ya hip hop, masuala ya nini vyote hivyo. Lakini kwa sababu familia yangu ndio ilikuwa na communication hiyo, masuala ya Uislamu ulikuwa ndio umetawala ndani yake, na Ukristo ulikuwa upande kidogo wa mamangu huko. Kwa hiyo niseme kwamba uimbaji wa nyimbo za Injili umeanzia utotoni na kumtumikia Mungu umeanzia utotoni sana. Na familia yangu ndio ilikuwa inapinga. Kwa hiyo huenda ningekuwa niko mbali zaidi hapa nilipokuwa. Kwa sababu mimi nimeanza uimbaji wa nyimbo za Injili nikiwa na miaka 14 hivi. Nimeanza kuimba. Kwa hiyo changamoto tu ikawa ya familia yangu kwamba Uislamu, na kukawa na upinzani sana wa imani yangu na wao pia. Lakini kiukweli nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nimekuwa mwinjilisti nikiwa na umri wa miaka 16. Nakumbuka nimekuja kuwekewa mikono na wachungaji wangu kule vijijini nikiwa na umri wa miaka 16 nikiwa nahubiri. Kwa hiyo karama hii ilikuwepo, lakini nikaona kwamba lazima itawale karama moja. Kwa Kwa sababu nilikuwa natawaliwa sana mara kwanza na karama ya uhubiri, ya uinjilisti. Nikiwa mdogo sana nimehubiri sana mikutano mikubwa nikiwa mdogo. Nadhani hata wachungaji waliokuwa natoka Dar es Salaam hapa walipokuwa nasikia na kusanya mikutano mikubwa sana. Alafu huwezi kuelewa, nilikuwa bado sijasoma Biblia, sijafanya hivi, lakini nilikuwa na uwezo wa kuzungumza neno ambalo sikujua nilikuwa na uwezo gani wa namna ajabu, ambao nikiwa nakumbuka na wachungaji wangu ambao wananiona sasa hivi nimekuwa wakinikumbusha kwa kweli, wanazo picha zangu, wanashangaa sana kwamba ulikuwa na uwezo wa kufanya hivi kuanzia umri huu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikirepress akili yangu vizuri, ninaona kabisa kwamba kwa kweli ni Mungu tu ameniteua. Kwa hiyo nikaona hiki kisitawale, kwa sababu niliamua kwamba niangalie karama kwanza ya kwanza ambayo itakayoweza kupush karama hizi zingine zilizopo ndani yangu. Kwa sababu Mungu anaweza akakupatia karama 3 4, lakini uwezo ukaziendesha kwa pamoja, zote kwa pamoja zikafanya kazi na zikafanya kazi level. Kwa hiyo lazima utulize karama moja. Lakini nikakumbuka hapa katikati mimi nimekuwa nimeanza Bongo Flava, nimefanya Bongo Flava katikati, kwa sababu mtu ambaye una kipawa, kipawa hakizuii, kwa sababu kipawa kinaweza kikaimba mziki wote, hata hip hop unaweza ukafanya, ukakibrand, ukakiweza. Kwa sababu kuimba ni kuimba tu. Yaani hata ukigeuza niimbe mapenzi nitaimba. Isipokuwa unatakiwa uchague wewe unapoimba mapenzi unamkosea Mungu au unafanya nini. Kwa hiyo ndivyo kitu ambacho, lakini kuimba ni kuimba.
Okay, sawa.
Ndio maana waliponigeuza huko nikawa nimerudi na nikakaa vizuri vizuri.
Okay, fine. Moja ya nyimbo zako ambazo imefanya vizuri sana na leo mpaka ukizungumza huu wimbo sina shaka kwamba Watanzania wote watakuwa wanafahamu. Kuna wimbo unaitwa Ona Wanavyomwabudu.
Ndio.
Ona Wanavyomwabudu na maudhui yake, wale watu ambao uliwalenga wakati unaandika huo wimbo mpaka leo bado wanaishi kwenye ulimwengu huu.
Yes, wapo kabisa. Asilimia kubwa hawa watu wamekuwepo kuanzia miaka ya Yesu. Kwa sababu unapozungumzia kuhusiana na Masonic, Freemason, ni watu ambao wako ndani ya ulimwengu kuanzia miaka 2000 iliyopita ambapo Yesu hajaja duniani. Kumekuwepo kuanzia kwenye mwaka wa 538 huko katika karne hiyo ambapo miaka ilikuwa inahesabika kuanzia chini, kuanzia juu kushuka chini miaka hiyo, BK huko. Kwa hiyo ina maana ninapozungumzia ona wanavyomwabudu ni imani ambayo ni ya kishirikina, ilikuwepo kipindi cha Yesu, lakini ilikuwa bado haijapresentiwa, kwa sababu Biblia inasema nyakati zinazoendelea kwenda mwisho ndipo mambo yanajidhihirisha, ambapo Biblia ilitabiri kwamba yatainuka. Ufunuo 13 nasema pembe ndogo ikaonekana kwamba imepona tena, ikaibuka tena, ikachomoka. Kwa hiyo yale mambo yalikuwepo kipindi cha Yesu yatainuka tena, na ndio tunayaona sasa hivi. Kwa hiyo ina maana makanisa mengi kutoka kuzimu, makanisa mengi mitume na manabii kutoka kuzimu, watu wanamwabudu shetani, na shetani amewapandikiza makanisa mbalimbali na watu wanamwabudu sana leo. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwamba kiukweli imani za sasa hivi sio kila mchungaji anayesimama anayesema yeye ni mchungaji ukaamini ni mchungaji kweli. Sio kila mchungaji anayesema Yesu anaokoa ukaamini mchungaji. Sio kila nabii anayesimama, sio kila muujiza unaotokea. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini nataka niseme kitu kimoja. Wimbo huo ni hususan kwamba ndio unalenga nyakati hizi, na ndio maana umekuwa ni wimbo ambao umesababisha nikapata ajali. Ni wimbo ambao umesababisha kabisa nikapata ajali kubwa kabisa ambayo imesababisha nikapata ajali ya kuvunjika vitu viungo vyangu vyote. Ni wimbo ambao umetikisa dunia. Yeah.
Okay, kabla hujapata ajali, najua kwamba unapomtibua mtu, ukimtibua mtu lazima kuna mambo fulani hivi ambayo atahisi kukufanyia, aidha kama ni kukutishia na vitu kama hizo. Najua alivyotoa wimbo wa Ona Wanavyomwabudu kuna watu hawakupenda, pengine kwa vile ushasema wanaishi katika ulimwengu huu. Pengine uliwahi kupata vitisho vyovyote baada ya kutoa huo wimbo, pengine kwa watu, kwa wachungaji na jamii kwa ujumla pengine?
Sio vitisho tu, isipokuwa unafuatwa kabisa, ni vita kama vita kabisa ya live live, na vitisho ni vya live live. Na ugomvi ni wa live live. Unakuwa sometime inafikia hatua nguvu ya giza inapokushindwa katika ulimwengu wa giza inakuja katika ulimwengu tu sasa wa mwili automatic. Kwa mfano kama unavyoona ajali kama hizo zinatokea, ni ajali ambazo zinajidhihirisha sasa, kwa sababu nimeelezea story hapo kuanzia kwenye nyuma hapo kwamba waliniataki hapa Manyoni. Kwa hiyo walinifukuzia, niko Kigoma pale, hiyo safari yangu ya mwisho ziara ya kuzunguka, wamenifukuzia pale. Kwa hiyo ina maana kwamba katika safari hiyo ilikuwa ni safari yangu ya mwisho kuzunguka Tanzania nzima nikifanya ziara kwa ajili ya kuhubiri na kufunua mambo kama haya. Kwa hiyo wameniatakia hapa Manyoni na ndio nikapata ile ajali, ilikuwa ni ajali ya tofauti sana ya.
Okay, pole sana ise.
Asante sana.
Okay.
Okay. Lakini nina imani kwamba kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu mpaka leo tunavyozungumza uko vizuri na umepona.
Yeah, nimesimama tena. Yeah, amen.
Tunaamini kwamba katika kufanikiwa kuna njia mbalimbali kwa mwanadamu katika utafutaji. Kuna watu ambao kufanikiwa kwao wanamwamini Mungu sana mpaka kufikia mafanikio, lakini kuna watu wengine wanaamini huwezi kufanikiwa bila kutumia njia za kishirikina. We uliwahi kushawishiwa ama kuingia kabisa katika imani hizo ili uweze kufanikiwa?
Yeah, imani hizo zipo na hususan sehemu kubwa ya shetani ndivyo anavyowadanganya watu kwamba hawezi mwanadamu yeyote kufanikiwa katika dunia hii pasipo kutumia njia yake yeye mwenyewe. Na kwa sababu hiyo ni kweli kabisa kwamba shetani ndio amepewa mamlaka ya dunia hii, kwa sababu yeye ndio Mungu wa dunia. Lakini sio Mungu wa mbingu na nchi. Lakini yule Mungu ambaye anakupa mafanikio yote ni wa mbingu na nchi, lakini Mungu wa dunia hii ni shetani, na ana mamlaka ya fedha zote. Na anapomwona mtu anataka kabisa kumtumikia Mungu, anamnyima uchumi. Kwa hiyo anamnyima uchumi, lengo la shetani ni nini? Amnyenyekea, amwabudu. Kwa hiyo lazima uende kwake ndio aweze kukupatia uwezo. Na ndio maana unaona waimbaji wa nyimbo za Injili wakubwa ambao wamefanikiwa sana utajiri, au waimbaji wa Bongo Flava wengi, sio urahisi sana kufanikiwa mpaka unafika katika nyanja za juu za kutazamwa na dunia pasipo kujiingiza kwenye mikono hiyo. Kwa hiyo lazima unajikuta kwenye vitengo, lazima shetani anakukamata mara fulani, lazima umwabudu tu. Yaani kataa usikatae, lazima tu atakuhitaji tu. Hautafika level fulani mpaka utoboze hapa kabla hajakuita. Na huwezi kutoboa hapo ufike dunia yote hiyo ipasue kama yeye hajakudhibiti hapa. Lazima ukubali kwamba hapa ili akuachie ufike hapa lazima akudhibiti. Unakubaliana naye makubaliano.
Uliwahi kukubaliana naye?
Lazima kubaliane. Nimekubaliana. Ndio maana unaona hapa mazingira nayoyaishia, na maana nawafundisha sana vijana kwamba tukubaliane kwamba katika maisha ya ulimwengu hii ni vizuri kuanza kuandaa maisha ya kufanikiwa kiroho, ndipo ufanikiwe kimwili. Kwa sababu ukianzia kufanikiwa kiroho, ukienda kufanikiwa kimwili, maana yake yani mafanikio yako yatakuwa na amani sana. Lakini wale wanaotafuta namna ya shortcut hiyo ya kwenda kufanikiwa kimwili, maana yake sasa ni njia za shortcut kwenda kwa kishirikina, kama nilivyokuwa nimekwenda mimi, kwa njia ya kutoa vitu mbalimbali ili kusudi uweze kufanya mambo kama hayo, ufanikiwe kimaisha. Lakini pesa hizo zinakuwa zinakufanikisha kimwili, lakini kiroho utakuwa huna amani. Lakini ukianzia kufanikiwa kiroho na ndio uende kimwili, maana yake utaishi maisha mazuri na utajiri wako utakuwa ni wa hekima, lakini pia utakuwa ni wa heshima na utakufa kifo ambacho kitakuwa na maana. Lakini unapokuwa umepata utajiri huu ni wa muda na utakupa mateso ndani ya moyo, utakuwa una amani, lakini kifo chako kitakuwa pia cha kutatanisha na utakufa. Lakini njia ambayo utakapokufa, utakufa kifo gani ambacho, je, utakufa upande wa Mungu ama utakuwa upande wa shetani? Kwa sababu kuna hukumu baadaye.
Okay. Yeah. Umeeleza kwa marefu, lakini pointi yangu ni kwamba umewahi kujiingiza kwenye njia za kishirikina za aina yoyote?
Nimewahi sana nyingi kabla ya, kwa sababu kama nilivyokuelezea mimi nimezaliwa kwenye familia za nikianzia tu hapo, yani kabla sijaingia, kuna aina nyingi za ushirikina. Kuna ushirikina wa kipepo na kuna ushirikina wa matunguri, yani ushirikina wa level ya kawaida ya chini kabisa. Lakini ushirikina ulio juu ya ushirikina wote ni ushirikina wa kipepo, ambapo unaponiona hapa nimevaa vizuri kama ulivyovaa vizuri, rafiki yetu amevaa vizuri hapa director, lakini ukakuta kabisa kwamba ni mshirikina wa hali ya juu. Na unakuta mchungaji amepiga kola nini, anahubiri pale mbele, amevaa suti vizuri kabisa, lakini mshirikina wa hali ya juu. Huo ndio ushirikina ulio kwenye level za juu kuliko ushirikina wote duniani, na ndio ushirikina ambao ninazungumzia. Na shirikina zote ninazokueleza kwamba nimejihusisha shirikina zote za chini za juu, zote nimefikia. Kwa hiyo hakuna ushirikina ambao mimi sijafanya, hakuna ushirikina ambao sijafanya, na ndio maana level hii nakuelezea kwamba nimefika level ambazo nimezifanya. Na ndio maana ninazunguka kuzungumzia watu wapate kuelewa ya kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho. Usione nabii anasema ni nabii ukaamini ni nabii. Usione mwimbaji anaimba Yesu ukaamini ni Yesu. Usione kanisa wanasema tu njoo, wanaomba wananena kwa lugha ukaambia ni kanisa. No. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo hizi, watu wamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Na ni vigumu kuwatambua kama una elimu kama hii. Kwa hiyo ndio maana nazunguka duniani na Tanzania kiujumla nikifanya ziara na kuwafundisha watu kama hivi, kama hivi.
Okay, swali fupi. Ulipitia sana njia hizo za kishirikina, mpaka sasa unatumia hutumii?
Yani kwa sasa hivi ndio maana ninapokueleza ni nini changamoto ambayo imesababisha mpaka nikapata ajali, ni kwa sababu nimeamua kuasi. Unapoasi upande wa pili, maanake ni kama mwanajeshi. Mtu yeyote ukitangaza tu ghafla ulikuwa ni mwanajeshi, maanake mwanajeshi unakuwa umeshajua siri ya nchi. Unapofundishwa unajua hiki, unajua hiki, unajua hiki, unajua hiki. Lakini pia ukiamua kusema mwanajeshi ambaye aseme tunaacha kazi automatic ghafla ghafla, serikali haiwezi kumuelewa kwa sababu ndani yake kuna kitu kipo cha ndani. Kwa hiyo lazima watawajibika na wewe serikali hapa. Na ndio maana unakuta kuna wengine wanauawa sana wanajeshi.
Unakuta mtu anaangalia huyu mwanajeshi huyu, mwisho wa siku anakuja kutuletea madhara makubwa. Kwa hiyo ina maana katika upande wa giza huo ambapo nimeasi, nimetoka sasa, kama unavyoona hivi nimesimama. Na kama unavyoona vita kubwa nayoendelea nayo, na unavyoona ninavyozunguka ulimwengu sasa hivi, nazunguka mabara tofauti tofauti, nazunguka nchi za Ulaya, nazunguka Afrika, nazunguka wapi, ni kwa ajili tu ya kumtangaza Kristo na yule aliyeruhusu nikaweza kuingia huko kwenye maisha hayo nimeyaishi. Kwa hiyo ninarudi kwa vijana na wakina baba na wakina mama wenye umri wangu na watu wote kwamba wajue kuna maisha siku zijazo na kuna hukumu inakuja. Kwa hiyo katika yote mambo ya ulimwengu siku zote nataka nikwambie kwamba yana mwisho, lakini utajiri wa Mungu hauna mwisho. Utajiri wa Mungu ni wa umilele kabisa na unaishi maisha ya umilele kabisa.
Okay, fine. Umezungumzia sana suala la ajari na zaidi ni katika kutangaza ama kuitangaza injili ya Yesu na unautangaza utukufu wa Mungu. Nataka nifahamu ulipougua, taarifa zilizokuwa zikisambaa mitandaoni kwamba ulitumia vyanzo vyako katika matibabu ikaonekana kwamba imeshindikana, bado una uhitaji sana wa msaada kwa watu kuweza kufanikisha matibabu yako. Kabla ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kugharamia matibabu yako, ulikuwa ukifikiria nini baada ya kuona umepiga kila kona, matibabu gharama zimekuwa hazipatikani? Ulikuwa ukifikiria nini juu ya maisha yako pengine mpaka hapo kabla ya yeye?
Hususan kabisa kwamba nilipata changamoto kubwa. Kwa cha kwanza niliuza vitu vyote. Nikauza studio, nikauza vitu, vyombo vyote ambavyo nilikuwa nimenunua, hazina zote nikauza. Yaani vyote unavyosikia kwamba nimeuza, nimeuza hazina zangu zote nikaishiwa. Ikafikia hatua sasa nataka kugusa sehemu ambapo, kwa sababu mimi na watoto, mimi ni baba wa familia. Alafu mimi na future, ni baba ambaye na future sana unajua. Yaani mimi najiamini kabisa kwamba hivi Mungu amenipa knowledge ya kutazama mbele kwamba ninaweza nikaachaje watoto wangu hata kama nikifa leo. Kwa hiyo nikaangalia tatizo hili huenda Mungu ameruhusu linitokee na ndio iwe mwisho wangu wa maisha. Sasa kama hili tatizo limeninyong'onyesha mali zote hizi, sasa ninataka nilazimishe tena nisijapona, bado nimeuza vitu vyote lakini bado ninahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia nikigusa mali za watoto hizi, je, kama hili tatizo ndo linanipeleka nikafa na nikafa, hao watoto nimeshawa freeze, itaonekana vipi? Na watoto wa siku hizi, nyakati hizi, baba inajulikana kabisa baba alishashika mamilioni ya fedha, BSS na nini na vitu kama vile. Isije kama washindi wengine ambao wamepata pesa afu wanakuta hawana pesa, sometime wanaomba tena pesa. Kwa hiyo ina maana kwamba nikawaza ni bora nife na hili tatizo, lakini watoto wangu hapa ninapokufa wasiishi maisha ya mateso kama niliyoishi mimi. Umeelewa vizuri?
Okay.
Lakini kiukweli ilifikia hatua nikawaza sasa kwamba Mungu ndio kila kitu, kwa sababu maisha yangu ambaye anayeyafikisha mwisho na kuyafanya yaendeleze ni Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ameamua kunichukua anichukue, kama Mungu ameamua kuniacha ataniacha.
Umezungumzia rasilimali za watoto kwamba ulifikia hatua ukataka kugusa pale. Ni zipi hizo? Labda mtazamaji najua anatamani kufahamu ni zipi ambazo hata ungefanya nini usingegusa na ilikuwa ni kwa ajili ya watoto.
Ya, siwezi kuuza rasilimali kama ardhi. Ardhi, kwa sababu unajua utajiri wa dunia hii, unapokuwa una ardhi wewe ni mkimbizi. Yaani wewe ni mkimbizi katika nchi yako. Kijana yeyote ambaye ana ardhi unakuta ni mkimbizi kabisa. Na mtu yeyote ambaye hana kwake, unaweza ukamiliki magari, majumba na nini kila kitu. Ukamiliki magari, ukamiliki mali, ukamiliki vitu vyote. Lakini kama una sehemu ambapo unapako pale hivi, hata kama utajenga nje ya mji, lakini panaitwa kwako. Yaani ina maana watoto wako watakapokuwa wamekuwa, umekufa, watasema pale ni kwa baba, pale ni kwa mtu fulani. Hapo ndipo unaitwa wewe sio mkimbizi. Kwa hiyo siwezi kugusa rasilimali kama hizo, pengine labda kwa sababu sasa hivi kuna mambo kama utandawazi, unaishi kwa ajili ya watoto. Kwa mfano kama hapa kuna fedha benki, tunatunza hela benki, kuna fixed bank ambayo kwamba unajua kabisa kuitoa mpaka muda fulani, umemwekea mtoto fulani kwamba huyu mtoto nimeweka mpaka atakapofikisha umri fulani atajisomesha mwenyewe, nitakuwa labda nimesha mzee, nimeshachoka, hii hela itazaa hivyo. Kwa kuna kiukweli tunatakiwa sana kuwekeza, kwa sababu Mungu anasema pesa na mali ulisi tunapewa na wazazi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni jukumu lako mzazi, kila mtoto unayemzaa uhakikishe kwamba hivi unamlisisha mali.
Okay.
Yaani mali sio kwamba atafuta yeye. Unajua ni utandawazi ambao uendani na Biblia. Yaani sisi jukumu la Biblia inavyozungumza, unapozaa mtoto hakikisha kwamba una hela, una mali za kumlisisha, lazima muachie.
Okay.
Na ukizaa mtoto alafu ile mali ukaitafuna ukanini ukategemea asome ajitafutie, bado hapo umemkosea Mungu. Kwa hiyo mtoto unamtengenezea mazingira magumu ya kuasi, ya kuwa na maisha magumu kabisa.
Okay, wakati unaumwa uliweza kutoa wimbo.
Utakufa unajiona. Ule wimbo uliwaza nini kuandika mpaka ukautoa, na ulizungumzia baadhi ya watu na hata ukagusa nyadhifa serikalini, ukawataja baadhi ya watu wa bunge na nini, japo kutaja kwa majina ili ulitaja vyeo. Ulifikiria nini kwao? Ni kama ulikuwa unalaumu hivi.
Sikuwa nalaumu, ni kweli kabisa kabisa, watu walijua kama nalaumu, lakini sio kwamba nilikuwa nalaumu. Cha kwanza nilikuwa najaribu kuelimisha, hata kama nitakuwa nimekufa, lakini ibaki kuwa elimu kwa watu. Kwa sababu na mimi nilikuwa najua kabisa nakufa. Nilikuwa namwambia mke wangu huu wimbo twende, naenda kuimba, ni wimbo wa mwisho ambao lakini uwe ni faida kwa watu nao waacha. Wajifunze kwamba nitakufa watu watasifia sana. Nitakufa watu. Nilijaribu kuzungumza kwa sababu nilipeleka maombi kwa serikali, kwa viongozi. Yaani ina maana serikali yetu hii, viongozi wa ngazi za juu wana mioyo ya kusaidia wananchi. Rais ana moyo wa kusaidia wananchi. Umeelewa vizuri. Wakuu wa mkoa wana mioyo ya kusaidia watu. Lakini vibaraka wa hapa chini wanaowekwa hapa kwamba ili umfikie mkuu wa mkoa lazima upite hapa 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 hapa. Sasa hao watu wanaangalia sana mtu kwamba huyu ana nini, anamwangalia muonekano wake. Hawatambuagi kwamba ile nafasi waliopewa ni zamana ili kusudi hao watu wanaokuja kuomba msaada wamfikie mheshimiwa. Kwa hiyo tunakosa support, watu wanakufa kwa sababu ya kukosa watu watakaoweza kuwawakilishia matatizo yao kwa viongozi ambao wana moyo wa kuwasaidia wananchi. Ila wanakuwepo vibaraka hapa chini wanaozuia watu kwenda kupata mahitaji au kupata misaada kwa viongozi wa nchi. Umeona vizuri? Na inakuwepo kwamba mtu unapokuwepo unaomba msaada, unalia, unaumwa, haupati msaada kwa jamii ya leo. Umeona vizuri? Na huku yeye amezuia kabisa usiende kupata msaada na hakupi msaada wewe, isipokuwa tu ni roho tu ya kishetani, roho tu ya jealousy, yani jealousy tu inajia tu mtu, binadamu ndivyo walivyo, na Watanzania wengi ndivyo tulivyo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sasa unapokuwa umekufa, umezikwa, umelala, imetangazwa bwana, mwisho historia ya Paschal Cassian ni leo. Tarehe fulani fulani amepoteza uhai wake. Hebu itasomwa. Utashangaa yule mtu ambaye alikuwa umemwomba msaada akuwakilishe kupeleka kule kwa mheshimiwa rais aliyekubania, anaanza kusema kwa kweli huyu alikuwa mwimbaji, nilikuwa nampenda, ninatoa msaada huu. Anaanza kukupa misaada na ni unafiki mtupu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuhusisha watu wajaribu kuelewa kwamba tusifanye unafiki kwenye misiba, tusijionyeshe kutoa misaada wakati watu wameshakufa. Mtu anapokufa hana lolote lile analolitambua pale alipo, hata kama ukimsifia, hata kama ukimbembeleza, hata kama ukimwimbia nyimbo sijui RIP, mguzo jasiri, mwongoza njia jasiri, kama walivyomfanyia Ruge. Mimi nilichukia sana kwenye msiba wa Ruge, japokuwa mimi na Ruge ndio tulikuwa watu ambao tumelazwa, tunaomba misaada, lakini imetokea pamoja na Ruge kuumwa na kuomba msaada, lakini bado jamii ikazidi kumpinga, wakati Ruge amekuwa ni challenge kubwa sana kuleta chachu kwa vijana, iwe mziki wa Injili, mziki wa Bongo Flava, amesupport kwa sehemu kubwa. Tuachilie tu bifu hizi za sehemu za watu na watu, lakini ni chachu, hata kama alikuwa na madhaifu yake ni binadamu. Lakini nashangaa hata huyo naye wakambania, wakaanza kuongea ameomba msaada, amelala mauti, ndipo watu wanasema jasiri mwongoza njia, sijui nini, nimekwenda imerudi na nini yani vitu vingi ambavyo havisaidii maisha yake. Mtu ameshakufa, alipaswa apewe msaada akiwa anaomba msaada, mpe msaada, alafu akishapona huyo mtu basi ndio endelezeni bifriend, lakini ameshapona. Tunapofikia hatua ya kuhitaji msaada, mtu anaumwa, toa kabisa bifu, msaidie huyo mtu. Hizi wa Tanzania ndivyo tulivyo, na hizi huruka ndio maana hatufanikiwi. Mimi nazungumza, huu ni unafiki wa kiroho, ni unafiki wa viongozi, unafiki wa baadhi ya viongozi wa nchi ambao wako kama vile. Na ndio maana nikajaribu kuzungumza na wananchi wote na serikali yote na watu wa imani zote, wa dini zote, wa Kristo na Waislamu, kwamba tuache unafiki, iwe kiongozi, tusaidie watu. Kwa mfano, nazungumza na viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali, nyinyi ambao mmewekwa kwenye madaraka hapo kwa ajili ya wananchi, mko hapo ni kwa sababu ya viongozi wa, yani kwa ajili ya wananchi. Ina maana na hapo Mungu amekuweka. Kumbuka kuna roho za watu zinalia, haziwezi tu kukuambia, kwa sababu unajua viongozi wa sasa hivi ukienda kupeleka malalamiko yoyote, anatumia cheo chake kuweza kukugeuza wewe, anaweza kukuambia wewe unaniambia hivyo mimi hatuwezi, unashindwa hivyo. Kwa mfano, nilijaribu kuonana siku moja, nimeenda kuhubiri sehemu, hajanijua huyo mtu, ghafla ananiambia wewe zima muziki na usinijaribu, nitakuweka ndani. Nilinyamaza kimya kwa sababu alikuwa hajanijua mimi. Lakini mwisho wa siku baadaye kidogo watu wakamwambia unajua huyu ni nani? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwananchi, Lakini pia kama namna ya kuweza kuwaita waandishi wa habari nao uwezo, na nina uwezo wa kuelewa, nikaongea siri za uchafu wa huyo mtu. Kwa sababu unajua nchi yetu inaongozwa na katiba. Kwa hiyo ina maana kiukweli kabisa nizungumze kitu kimoja, viongozi wa serikali, ili nchi yetu iendelee, turudi kwenye upendo wa kwanza wa Mwalimu Nyerere, yani ujamaa. Unapomwona mtu ana shida umsaidie, usisubirie mpaka afe. Kwa hiyo kama kiongozi unaposikia tatizo jitoe kwa wananchi, kwa sababu hao ndio wamekuweka hapo. Lakini sasa wewe unasikia tatizo, unaanza tu kula pesa ambazo wamekuchangia wewe, wamekufanikisha kufika hapo. Kiukweli mimi iliniumiza sana ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Ilinipain sana kuona kwamba unalia msaada, hata wale watu kukupost. Hebu fikiria kama kiongozi wa serikali unakuta na followers labda 20,000 labda au milioni 2. Hivi kiongozi mmoja tu angesimama tu mmoja akasema inahitajika milioni 60, jamani, ninaomba, ana sauti ya kuweza kuzungumza, ninaomba mchangie huyu kijana shilingi 500 500, followers wake tu wale milioni 1. Kwa milioni 1 inapatikana milioni ngapi kwa siku moja? Wa 500 500 followers wake, akiweka tu post yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, anachangisha hivyo, hata wiki moja tu akatenga hivyo. Asiposti kitu chake, anataka kusaidia watu kwa sababu amewekwa hapo kwa sababu ya mtu. Yuko kusaidia matatizo ya jamii, na ndio matatizo hayo.
Okay.
Umeelewa vizuri mtumishi?
Sawa. Okay. Na, ni umeongea kwa hisia sana. Lakini nataka nifahamu nyimbo zako kama Nikumbuke, lakini Yatapita, ni nyimbo ambazo zinaonekana kwamba unawa-inspire watu ya kwamba kuna wakati unapitia magumu, lakini kuna wakati mwingine pia utafika sehemu ambayo utafanikiwa. Nataka kufahamu na Watanzania wajue kwamba uliwahi kupitia katika maisha ya dhiki, labda ukafahamu misukosuko iliyoko kule?
Yaani kiukweli rafiki yangu, hakuna maisha ambayo sijapita mimi. Yaani sorry. Nikikueleza tabu ambayo mimi nimeipitia, ndio maana nakwambia ni miongoni mwa watumishi au vijana ambao wamepitia challenge za maisha yenye msisimko. Hiyo mimi mwenyewe kuna wakati ambapo nimepata ajali na kupata matatizo haya, na Mungu na kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu, kuna matukio ya kutisha. Likifumukaga tukio kwangu, huwa ni tukio lenye kusisimua kwangu na kusisimua kwa jamii. Huwa ni matukio makubwa makubwa ambayo yanawafanya tu mtu ajifunze. Yaani imekuwa kama ni kibao kwamba jambo litokee, maandishi yaandikwe, watu wasome, wajifunze kitu. Umeelewa? Kuanzia maisha yangu mimi natoka Bongo Star Search, naingia Bongo Star Search, natoka. Utaona hapo kuna historia kwamba usikate tamaa, usifanye nini. Angalia nilivyopata vita BSS huko mpaka nakuja kuinuka, nakuja shika namba moja. Namba moja nimetoka hapo, naingia Freemason, nimetoka hapo. Sasa nakuja kuambia kwamba nimetoka kwenye kumiliki milionea, kumiliki fedha, mali za magari, kumiliki mapikipiki manini, kumiliki nyumba, narudi kwenye zero kuamua kumtumikia Mungu. Narudi kwenye zero kukosa shilingi 300 ya kulipa nauli ya daladala. Sina gari, sina nini, sina hela pikipiki. Naanza kulala kwenye varanda. Yaani na maana yani hali mbaya hata ya kulipa chumba cha giza ikaisha. Niko na mke na watoto. Waandishi wa habari wanakuja pale, wanapiga picha pale, vipi kasi inakuaje? Yani ni hatari, maisha yamekuwa ya chini. Kwa hiyo kuna maisha ambayo kiukweli mimi nimeyapitia. Ndio maana asilimia kubwa ya nyimbo zangu watu wanajiuliza maswali kwamba nyimbo zinakuwa zichuji. Ni kwa sababu naimba uhalisia wa maisha niliyoishi. Na mimi nyimbo zangu zote ukisikiliza nyimbo yoyote huwaga kuna tukio fulani limetokea ambalo lazima niimbe. Kwa mfano, nikumbuke na mimi kiukweli nilipitia maisha na mke wangu. Nilikuwa naamka asubuhi naenda sokoni mwenyewe. Naamka asubuhi natembea kwa miguu. Natembea kwa miguu, nina sendo. Huyo ni mtu alikuwa milionea na amefanya makubwa huyo. Unaenda asubuhi unaenda kuchukua zile nani nyanya ntole nyenye chungu zile za shilingi 1000 nyingi kabisa. Alafu unazileta asubuhi asubuhi za jumla. Maana huko ukienda ukanunua rejareja 2000 una na 2000 unaipigia pigia mahesabu ule wiki 2000 hapa katikati hapo juzi kati hapo miaka 3 iliyopita 4 5 huko. Umeona vizuri? Acha maisha kitu kinaitwa maisha. Kwa hiyo unamwambia mke wako sasa unampangia wewe. Sababu wewe ndio unajua challenge zinakuwaje. Unamwambia mke wangu hizi nyanya ntore takula leo. Hizi jioni, hizi Jumatatu, hizi zinaivia ndani. Unamwambia utatoa maganda, utazipenya, utapika. Utatafuta maji na nini na chumvi hapo.
Alafu unaenda kununua labda matembele pale, ununua matembele labda matatu mangapi, unayaweka, yakipikwa yanawekwa, mengine yanatunzwa, yanachemshwa tu, mengine yanatunzwa labda kwenye fridge kidogo. Kwa hiyo nataka nikwambie ni maisha ambayo nimeyaishi. Unaenda kutafuta miogo.